Natamani ujiulize maswali matatu. Swali la kwanza nataka ujiulize, wewe ni nani? Swali la pili nataka ujiulize, watu wanakutambua wewe kama nani? Swali la tatu nataka ujiulize, je, unatakiwa ufanye nini kwa wakati gani? Sasa nianze na swali la kwanza. Je, wewe ni nani? Kila mtu aliyeumbwa katika dunia hajaumbwa kwa bahati mbaya. Ameumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Hakuna aliyeumbwa kwa bahati mbaya. Je, wewe katika hii dunia unajua kusudi lako? Je, wewe upo katika dunia hii kama kiongozi mkubwa? Je, uko katika dunia hii kama mfanyabiashara? Je, uko katika dunia hii kama mfugaji? Je, uko katika dunia hii kama mkulima? Je, uko katika dunia hii kama mfanyabiashara mkubwa? Je, uko katika dunia hii kama mtu mwenye taaluma kubwa? Je, uko katika dunia hii kama mtumishi wa Mungu? Au uko katika dunia hii kwa ajili ya kuitumikia serikali? Wewe ni nani? Kwa hiyo tamani mwaka huu 2025 ujiulize swali hii, wewe ni nani? Au wewe unasindikiza tu watu katika dunia hii? Utakapofika muda unakufa, hautakumbukwa kwa chochote. Waza, fikiri hilo swali la msingi na muhimu sana. Swali la pili nilisema, je, watu wanakutambua wewe kama nani? Je, ni kweli nafahamika mimi kama Mamiha, lakini je, watu nje kule wananitambua mimi kama Mamiha? Je, wewe wanakutambua wewe kama nani? Je, wanakutambua kama mlevi? Wanakutambua kama mpiga watu? Wanakutambua kama mvuta bangi? Wanakutambua kama mtu wa madawa ya kulevya? Wanakutambua kama wewe mganga kienyeji? Wanakutambua wewe ni nani? Kwa hiyo kuna uwezekano wewe ukijua kwamba unaitwa fulani, lakini watu wanakutafsiri vibaya. Sasa tunataka watu wanakutambua wewe ni nani. Kama wanakutambua vizuri, safi, lakini kama wanakutambua vibaya, basi badilika, utoke kwenye ile hali, watu wakujue wewe ni nani. Kama watakutaja wewe unaitwa Juma, uwe Juma kweli. Kuna uwezekano Juma unaitwa Juma jina lako, lakini na huo ni mfano nimetolea, lakini watu wanakujua kama wewe mtu mwenye tabia mbaya. Huko tamani kuondoka mwaka wa 2025 kutakusaidia sana kusonga mbele kimaisha. Swali la tatu, unatakiwa ufanye nini na kwa wakati gani? Wewe mtu wa Mungu umeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, unatakiwa umwabudu Mungu katika roho na kweli. Na utakapomwabudu Mungu katika roho na kweli, unampa nafasi kubwa Mungu katika maisha yako, na atafungua njia na milango iliyofungwa kwa ajili yako. Kwa tamani mwaka wa 2025, hakikisha unamfanyia Mungu ibada ya roho na kweli. Mwingine atasema, nitafanyaje ibada hiyo ya roho na kweli? Unaweza ukaingia kwenye chaneli yangu au kwenye peji yangu ya Facebook, andika tu Mhubiri Mamiha, kagua video zote, utaona kuna video ambayo ninaelekeza namna ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini pia utaona kuna video ambayo nimefundisha alama za kanisa. Kwa hiyo mwishoni kabisa utaona namna ambavyo nimeelezea unatakiwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu na akubariki sana mtu wa Mungu.